Ndugu wafanyabiashara wenzangu, leo tuzungumze kuhusu akiba ya biashara. Patu sio kibati, sio michezo, sio mikopo. Watu wengi watakwambia hamna, mbona upatu tunakusanya hela, hela ni ile ile. Lakini twende kwenye uhalisia. Mfano, hela yoyote inayotoka kwenye biashara inarekodiwa kama expenses. Sasa siko hapa kuambia watu acheni kucheza michezo, acheni kufanya sijui SACCOS na kadhalika. Niko hapa uelewe, akiba ya biashara haipaswi kuwa gharama kubwa, hela kubwa inayoumiza biashara yako. Hapa next time ukifikiria kuhusu akiba ya biashara yako, haupaswi kufikiria vitu vinavyokuingiza kwenye commitment ambayo siwe na akiba ambayo haina malengo. Haiozi pale endapo akiba ikiwa na malengo, ikiwa na akaunti ya uzalishaji. Hapa upo. Kila laheri mfanyabiashara mwenzangu kwenye kukusanya akiba yako ya biashara.
Shosti Tusemezane.
Ndugu wafanyabiashara wenzangu, leo tuzungumze kuhusu akiba ya biashara. Njoni hapa tukae pamoja tusemezane. Akiba ya biashara sio upatu, sio kibati, sio michezo, sio mikopo, sio ile hela tunayoikusanya kwenye tunahitaji ile kikoba. Hapana, hizo zote sio akiba za biashara, bali hizo ni expenses za biashara. Njoni sasa tuelezane taratibu maana halisi ya akiba ya biashara. Akiba ya biashara ni hela ambayo haipaswi kuwa gharama ya biashara, bali ni hela ambayo inatakiwa iwekwe pembezoni baada ya mauzo ya biashara yako, baada ya mauzo ya bidhaa au huduma unayoitoa. Hapo ndo tunapoweka kwenye akiba ya biashara. Lakini watu wengi tunahisi kuwa na hivyo vitu nilivyovitaja kama expenses, kama upatu na kadhalika, hizo ni akiba za biashara. Hapana, hizo ni expenses. Kwa nini tunasema expenses? Expenses ni kitu chochote ambacho kinatoka nje ya biashara yako. Yes, watu wengi watakwambia hamna, mbona upatu tunakusanya hela, hela ni ile ile. Lakini twende kwenye uhalisia. Mfano, nimeingia kwenye upatu wa shilingi 20,000 kila siku, si ndio? Inamaanisha ninatakiwa niwe na mauzo ambayo yanazidi 40,000 kila siku ili niweze kucheza upatu wa shilingi 20,000. Na endapo kama kesho, leo nimeweza, kesho nisipoweza 20,000, inamaanisha ninaingiza deni kwenye biashara. Ninaingiza deni kwenye biashara. Deni kivipi? Kwa sababu siku inayofuata ambayo labda ni Ijumaa na Alhamisi sijaweza kutoa 20,000, inamaanisha Ijumaa inabidi nitoe 40,000 kwa ajili ya kureplace siku ambayo imepita. Kwa hiyo hizo kwenye hela yoyote inayotoka kwenye biashara inarekodiwa kama expenses. Na watu wengi tukiwa tunakimbizana na zile ratiba zetu za michezo, inatupelekea tuingie kwenye mikopo ili to keep up na michezo na commitment ambazo tumeziweka kwenye biashara zetu ambazo hazina uhalisia na kipato. Sasa siko hapa kuambia watu acheni kucheza michezo, acheni kufanya sijui SACCOS na kadhalika. Niko hapa uelewe jicho la maana halisi ya akiba kwenye biashara yako. Kwa hiyo endapo kama akiba yako ya biashara unataka iweze kuzalishwa kwenye biashara yako, unabidi uwe na utaratibu wa kufanya uwekaji wa akiba hiyo. Unafanyaje hivyo? Akiba ya biashara haipaswi kuwa gharama kubwa, hela kubwa inayoumiza biashara yako. Hapana, bali inapaswa kuwa hela ndogo ndogo kutokana na mauzo ya biashara yako. Let's say umesema kwenye kila mauzo yangu nitakuwa natoa 2% au 5% kila siku au kila mwezi, inategemea na duration ya mauzo ya biashara yako, na unakuwa mwaminifu kwa kuweka pembeni. Yes, mfano umesema kabisa kwamba kila siku nitakuwa natoa 2%. Inamaanisha kama leo nimefunga mzigo wa shilingi wa 10,000, inamaanisha 2% ni hela ndogo sana. Lakini kesho nikifunga mzigo nikifunga mauzo ya 100,000, 2% nayo ni hela kubwa kwa siku hiyo. Kwa hiyo akiba itacheza kulingana na asilimia kutokana na mauzo ya siku au mwezi husika kutokana na biashara yako. Akiba nyingi za biashara hazipaswi zichukue hela kubwa sana kwenye biashara yako, kwa sababu itakapochukua hela kubwa sana kwenye biashara yako inapelekea biashara hiyo iwe na gharama ambayo hiyo gharama kwenye Biashara tunairekodi kama expenses. Sasa tuweke kwenye mfano mdogo. Mfano, wewe hapo leo una gunia la mahindi 7, si ndio? Alafu kwa mwezi watoto wako wanaweza wakala magunia 3. Inamaanisha una magunia 4 ya ziada. Yale ya ziada ndo akiba. Lakini hauwezi ukawa eti unajua kabisa ninatakiwa niwe na magunia 7, alafu unaingia kwenye commitment ya watoto wako wanakula magunia 14. Inamaanisha hiyo ni gharama. Sijui unanielewa? Yaani maana yangu ni kwamba akiba ni ile hela ambayo haiumizi, yani hela unayoitoa kwenye biashara ambayo haiumizi biashara yako. Na ili kuweza kutoa akiba ni kutengeneza utaratibu wa asilimia kutokana na mauzo. Namba 1. Namba 2, kufungua account maalum. Yes, account maalum, zile account zinazozalisha, zile zinazonunua hisa, zinazonunua bond na kadhalika, na kuweka huko akiba. Hela yake inapaswa iwe inazalisha wakati biashara yako inaendelea. Let's say kwamba umejiwekea ninakuwa ninatoa 5%, 2%, 10%, inategemea kila siku au kila mwezi. Inamaanisha kwa miezi 12 tuseme utakuwa na hela nyingi kidogo ambayo itakuwa inazalishwa kutokana na gawio la akaunti husika ambayo umeifungulia kwa ajili ya akiba ya biashara yako. Sijui tunaelewana wafanya biashara. Inamaanisha endapo ukitaka kufanya akiba ya biashara huko ambako unahisi unaweka akiba ya biashara lakini inakugharimu muda mwingi, ambayo muda mwingi ni kwenye hizi hela tunazopeleka kwa wiki, hizi hela tunazozitoa kwa siku, hizi hela zile commitment tulizoziweka kwenye biashara zetu, upatu, vikoba na kadhalika. Wafanya biashara mnanielewa. Zile commitment ukikosa mapato ya siku husika, umeshapokea hela ya watu milioni 3 na unatakiwa uirudishe milioni 3, mauzo hayapo, hivyo inamaanisha biashara yako itakuwa inaingia kwenye running expenses ambazo zinabidi zifanye inavyofanya hela ya watu irudi. Lakini ukijiwekea percent, inamaanisha uhalisia wa biashara yako utatoa akiba kutokana na uhalisia. Leo tumepata 10,000, tunatoa akiba kwenye 10,000. Tumepata milioni, tunatoa akiba kwenye milioni. Lakini tukijiwekea kwamba tunapaswa kutoa 20,000 kila siku, siku ambayo umepata mauzo 5,000, inamaanisha una deni la kutafuta 15,000 nje ya biashara yako ili uendelee kuendelea kukeep na ile commitment. Kwa hiyo next time ukifikiria kuhusu akiba ya biashara yako, haupaswi kufikiria vitu vinavyokuingiza kwenye commitment ambayo haiendani na uhalisia wa biashara yako, bali unapaswa kutengeneza uhalisia wa biashara yako kupitia asilimia chache, yani kukata makato madogo madogo kwenye biashara yako, kwenye mauzo yako ya kila mara, ili uweze kuwa na akiba ya biashara. Na sawa, tumeshakusanya akiba yetu. Akiba ni lazima iwe na lengo. Yes, lazima iwe na lengo. Huwezi ukawa unakusanya tu bila lengo. Ndio maana watu wengi tunakusanyaga hela za michezo tunaocheza, alafu unajikuta tumefanya kitu fulani ambacho tulikuwa hatujakipanga. Kwa nini? Hela ni lazima itengenezewe njia yake inayoenda. Hela ni lazima itengenezewe njia kwa kupitia malengo husika. Unaweza ukajiwekea target goal ya kukusanya akiba yako kwa ajili ya kufanya vitu baadhi kwenye biashara yako. Inaweza ikawa ni kuongeza mzigo, inaweza ikawa ni kuleta bidhaa mpya na kadhalika, kutokana na uhitaji wa biashara yako, na pia kuwa mwaminifu wa hilo jambo. Inamaanisha kwamba ukiwa unatoa hizo asilimia kila siku au kila mwezi, inategemea na mauzo, inamaanisha utakuwa umeelekeza kwamba bwana, mimi nitaikusanya kwa miaka 2 mfululizo, haijalishi ni ndogo au ni kubwa, lakini nitaikusanya. Baada ya miaka 2 hela hii nitakayoipata ninakadiria nitafanya kitu 1, 2, 3. Kwa hiyo akiba ni lazima iwe na muda wa ukusanyaji, namba 1, na pia ni lazima iwe na mwelekeo. Kama vile maji hufuata mkondo, hata hela pia hufuata mkondo, na mkondo huo tunauweka kutokana na nini? Na kitu tunachokitaka katika kila biashara. Usiwe na akiba ambayo haina malengo. Hela yoyote ambayo inakaaga tu inafanyaga vitu ambavyo havikupaswa kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hujaielekeza wapi inapaswa kuwa. Kwa akiba za biashara ni lazima ziwe na malengo husika kutokana na biashara ulionayo. Sasa wafanyabiashara wenzangu, naamini kutokana tunasema akiba haiozi. Akiba haiozi pale endapo akiba ikiwa na malengo, ikiwa na akaunti ya uzalishaji, hapo ndo akiba yetu haiwezi.
Haitaweza kuoza kwa sababu inakuwa ni akiba yenye njia inayotaka iende, yenye uzalishaji wakati wewe hufanyi kazi. Namba moja. Namba mbili, akiba inaoza. Yes, inaoza pale ambako haina malengo, haina mwelekeo. Unakusanya hela, ukapata emergency, unaitoa. Umeona? Lakini ikiwa na malengo inakuwa akiba haiozi. Lakini isipokuwa na malengo, akiba huoza, ndugu zangu. Kwa hiyo hakikisha mfanyabiashara mwenzangu unatengeneza system ya kukusanya akiba yako na kuipa malengo ili tuendelee kuwa wafanyabiashara mjini hapa. Upo? Kila laheri mfanyabiashara mwenzangu kwenye kukusanya akiba yako ya biashara. Kisses.
Shosti, tusemezane.